Mithili ya maeneo ya kanda ya Ziwa, ndivyo ambavyo Estadio CCM Liti inavyoonekana. Dodoma Jiji wakiwa wenyeji katika dimba hili, wakiwaalika Yanga ambao nao wamefunga safari kutoka Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanapata chochote kitu katika. Hawa ni Dodoma Jiji chini ya Melis Medo na mwenyewe akiwa na mabadiliko wachezaji wawili. Ameingia Justin Omar Bilali pamoja na Habibu Seif Rajabu Mgalula. Mwamuzi wa mchezo wa leo ndio hao wataongozwa na Thabit Manyamba kutoka kule Ruvuma. Atakuwa na jukumu la kufasiri sheria 17. Na hiki ndicho kikosi cha Yanga. Mabadiliko wachezaji wawili, anaingia Salum Abubakar Salum Shuaboy, hali kadhalika pia Tuisila Rosary Kisinda. Melis Medo, mechi bado haijaanza lakini anavuta pumzi ndefu. Nasruddin Mohamed Al Nabi, wenyewe anamuita El Professor, ya namna tofauti. Kumbuka michezo. Naam, karibu hapa Estadio CCM Liti, Dodoma Jiji wakiwaalika Yanga. Nixon Job, Fiston Kalala Mayele katikati kule, na penyezwa tena kutafutwa Moloko, kamata mlinda mlango, rejeshwa tena ilikotokea mali ile, inaanguka katikati ya mduara na mwamuzi anawaita matabibu haraka haraka. Jesse Morocco na Salmini Idi Hoza na Simba 1-1. Giza mpira ndani kule na Lomalisa anamtoka mlinda mlango bado. Wanaondoa kule Anderson Solomon Kimweli. Ile ya Mtibwa Sugar 1-0. Jesse Ducapel Moloko bado analazimisha giza mpira moja ndani kule, bado kwenda nje katika eneo lenye mgonjwa, kwenda Kalala Yombo. Justin Omar Bilali akainuka tena, Jesse Ducapel Moloko akauchapa ule mpira ukazunguka. Lomalisa Mutambala Joyce. Haya, Tuisila Kisinda anaingia ndani ya kisanduku, atafanya nini? Kisinda kamata mlinda mlango Daniel Johannes Mgole. Ah, what a chance! Angalia namna ambavyo alikuwa anakwenda, akamtambuka Paul Peter Kasunda, akamzunguka Joram Nason Mgeveke kutokana na kutokidhi viwango. Haya, Mayele kamata mlinda mlango. Justin Omar Bilali alikuwa anachezea chezea shilingi, pitisha pembeni huku mtafuta Anderson Kimweli, anaambiwa amemfanyia madhambi Joyce Lomalisa Mutambala. Penyezo moja nzuri kweli kweli, lakini control yake Anderson Solomon Kimweli ilikuwa ni chumba. Na Faisal Salum Abdullah tanguliza huko pembeni kwake Joyce Lomalisa kwenda juu dogo sana. Abdullah Rashid Seif Karie anatendeka madhambi. Mzee wa Beauty Beauty alikuwa anabughdhiwa na Habibu Seif Rajab Mgalula, akafanya jambo alikwenda kuichukua chini kabisa kule. Angalia namna vita ya wawili hao, akapeleka kikombe akasogeza huku chini, Mgalula akaanguka mithili ya gunia la viazi wake. Kadi ya njano kwake Faisal Salum Abdullah. Fei Toto mzee wa Beauty Beauty naye analalama pembeni kule. Jesse Ducapel Moloko mwaga maji ndani, kamata kiulaini, watoto wa mjini wanasema. Joyce Lomalisa Mutambala haya, anawekewa Tuisila Kisinda kiza ndani kule, ndio Emmanuel Joseph Martina tayari anaambiwa kwamba Tuisila Kisinda alikuwa amejenga kibanda. Angalia namna wakati anatoka, no offside, no offside, no offside kwa picha za marejeo. Anakaa chini Bakari Nondo Mwamnyeto, El Capitano. Kwa namna alivyo sidhani kama anaweza kuendelea. Kwa namna ilivyo sidhani kama anaweza kuendelea na mechi leo. Ameshindwa kuendelea na mechi leo. Anasikilizia maumivu kweli kweli. Alikwenda ule mguu wake ulikanyaga vibaya chini, akalazimisha ili kuendelea kukaba.
Kuinusuru timu yake na marosoroso ama mauzauza, lakini akaenda ndani ya kisanduku huyo taratibu, akaenda akawa nakaa kuonyesha kwamba sasa hawezi tena kuendelea. Ibrahim Abdullah Hamad maarufu Baka ndiye beki wakati pekee ambaye yupo nje. Mabadiliko ya mapema kabisa na ya lazima pembeni kabisa huku Emmanuel Joseph Martin anafanya nini? Anachapa mpira moja ndani kule, cheza uzuri kweli kweli. Ibrahim Abdullah Hamad Baka, kazi aliyoifanya ile, alijitoa mzima mzima. Ibrahim Abdullah Hamad maarufu Baka, kazi aliyoifanya ile, alijitoa mzima mzima. Ibrahim Abdullah Hamad maarufu Baka. Joycila Rosarin Kisinda, Christian Agbeziga anapenyeza kwa, lakini hakuna mtu aliyepita. Anapanda mwenye kwa kasi kweli kweli. Dickson Job, haya anafanya nini Kisinda? Tuisila anaingiza ndani kule, Fiston Kalala Mayele! Baada ya dakika 41 za utulivu, sasa wanatetema. Ni mtetemesho time kutoka Estadio CCM Liti, na Daniel Johannes Mgore ameokota kunyavu, analokota kunyavu. Angalia namna ambavyo alipanda Dickson Job, wakamwacha akapita kule Kisinda. Ni mtu mwenye kasi, akaipenyeza. Nani wa kuzuia? Nani? Nani atazuia hiyo? Wapi? Anderson Solomon Kimweri akalamba nyasi. Fiston Kalala Mayele kwa utulivu anawainua mashabiki wa Yanga. Estadio CCM Liti anaambiwa wamefanyiwa madhambi. Justin Omar Bilali na anamwambia mbona pale hukutoa kadi kati ya mduara, kwa kujiamini kweli kweli. Seif Rashid Kariaki anaambiwa tayari ushajenga kibanda. Naam, dakika 45 za kwanza za mchezo, nambari 104 zinatenganishwa na Fiston Kalala Mayele ambaye mguu wake bado unaonekana anachechemea. Mashabiki wanainuka kwa vibe la namna yake. Wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo nambari 104. Tayari kabumbu imeanzishwa na Thabit Maniamba, huku Jesse Ducapel Moloko. Haya ndiyo mshindi bado. Kibwana Shomari anaingiza ndani kule nje. Angalia namna ambavyo alikuwa anatambaa Seif Rashid Karie, mpira ukaingizwa ndani ukamkuta Fiston Kalala Mayele, anatambuka. Haya, atafanya nini? Kasunda anaweka tena Peter Paul Kasunda anaingiza ndani, kona. Ja Emmanuel Joseph Martin anawekwa chini, mwamuzi anatafsiri ni foul. Fundi uliokolewa ule mpira akawa anaingia, lakini Babu Kaji kiungo Bamia piga pamoja na Mgalula. Nani atachukua haya? Anababatiza Justin Omar Bilali, La Habib Seif Rashid Matelema, Hassan Omar ingiza mpira mmoja ndani huku. Haya, Emmanuel Joseph Martin nje ya 18, igonga kisigino, nani anapita? Oho, wanaondoa Yanga. Bado anapindua mtu, anaingia tena ndani, anakwenda chini, mwamuzi anasema no foul. Mgalula anakwenda naye tena chini, mwamuzi anasema cheza boli. Jezi Ducapel Moloko nao foul. Yupo chini Faisal Salum Abdallah. Angalia namna ambavyo alikuwa anaondoka. Tafsiri hapo ndio inasema kwamba ule mguu wa Emmanuel Joseph Martin ulikwenda kutua.
Mabadiliko yanafanyika. Salmini Idi Hoza naye anakwenda nje. Mwana Kibuta David anaingia. Rashid Karie, Christian Agbesziga bado yupo chini. Tuisila Kisinda, mwamuzi anasema ni foul. Alikwenda akakanyaga ule mpira na akakutana na Daruga Christian Agbesziga. Gael Bigirimana anainuliwa, kadi ya njano imetoka, anakwenda nje Tuisila Kisinda, na Gael Bigirimana pia naye ameingia. Ingeza mpira moja ndani kule Deus. Cheza tena, anachelewa Nkane yule. Oh. Mbele ya Gael Bigirimana anawini mpira ule. Haya. Jezi Ducapel Morocco! Kona! Iliwekwa moja kwenye mstari hivi akakutana nayo, akatandika. Daniel Jones Mgore akamwambia sio na hii tena. Bado ndani kule eka eka. Nkane anaitenga kwake tena Mayele. Mayele! Yeah! Yeah! Fiston Kalala Mayele. Kila kosa wanalofanya Dodoma Jiji anawaadhibu. Kila kosa wanalofanya anawaadhibu. Engineer Hersi amesimama. Kuna washirika wa Dodoma Jiji wanakasirika kweli kweli. Angalia mpira namna ambavyo ulipitishwa, ukagongwa kichwa kaenda pembeni kule, Nkane akaurejesha ndani, Mayele akauseti tena akaachia kombola la chini chini. Hakuwa na nafasi yoyote ile Daniel Johannes Mgore. Goli la 8, goli la pili kwa leo. Mayele 2, Dodoma Jiji 0. Tulisakama lango la Dodoma Jiji. Haya, inapenyezwa tena, Nkane anamwekea huku Morocco, wekwa ndani kwanza kujifunga wenyewe. Oho, kona. Yanga wamecharuka. Angalia namna ambazo zilikuwa zinagongwa ile moja moja, weka niachie, twende, kanyaga. Morocco akaitambaliza ile. Anderson Kimweli akacheza kenda nje akanusuru. Yale anaitwa mauzauza. Anajikanyaga mwenyewe Mgalula, mwamuzi anasema twende, hamna foul. Babu Kaju anawekwa chini kule, Fiston Kalala Mayele. Mwamuzi anamwambia hii ndiyo ya mwisho. Hey, hey, hey. Ilipenyezwa na Babu Kaju, fundi wa mpira. Watu wakasema la, ameingia kuchukua nafasi ya nani, nitakujuza. Zidane huyo. Alificha mali ile, akaambiwa umempiga kwa mkono. Ngoja niendelee na wasaidizi wangu wataniambia kwamba hii sabu ni ya nani, nani ambaye amekwenda nje kumpisha Henrik Vitalis Nkosi. Nkosi, haya, Chambo huyo. Rashid Mohamed bado hajaamua afanye nini. Ingiza ndani kule chini chini kule bado. Paul Kasunda inasetiwa kule, lakini wapi? Henrik Vitalis Nkosi anapoteza nafasi ile. Hivyo haikuwa mbali na macho ya mwamuzi, lakini mwamuzi akaminya ile tunasema. Alikwenda katika ile papatu papatu, ule mkono wa Fiston Kalala Mayele ukamgusa, lakini mwamuzi tafsiri yake ilikuwa ni fair challenge. Mgalula amecharuka, kila mtu anatema maneno, po kimya, anafanyaje? Angalia namna ambavyo goli la pili limefungwa. Nkane aliitenga, akakutana nayo Fiston Kalala Mayele, akaubadilisha ule mpira direction. Wengi waliamini huenda angepiga upande wa kushoto mwa goalkeeper, lakini akarejesha kule kule upande wa kulia kwake. No chance kwa Daniel Johannes Mgore kufanya chochote, no chance. Na Khalid Aucho inapotea. Haya, Chambo, Rashid Mohamed anababatiza bado.
Peter Paul anacheza mlinda mlango heko. Abu Twalib Hamidu Msheri bado hajaondoka na hiyo tena nje. Angalia namna ambavyo alipoteza Khalid Aucho. Chambo akaiset, akaachia kombola akababatiza. Paul Peter Kasunda, nafasi ya dhahabu kwenye mchezo wa leo. Anafanya clearance Abu Twalib Msheri ya maana kweli kweli. Martin na Henrik Vitalis Nkosi. Elezewa tena Emmanuel Joseph Martin. Haya, mwana David Kibuta anachapa kofi, chezwa kona. Anapanda kwa kasi sasa. Anaendelea kupunguza ukubwa wa uwanja mwenyewe. Anamwekea Fiston Kalala Mayele. Haya, ndani ya 18 Mayele nje! Oh! What a miss! Kazi ya maana sana Nixon Job. Angalia namna ambavyo alikuwa na mwanadamu Kalula, akaipenyeza ikapenya penyenye, ikamkuta Fiston Kalala Mayele. Hesabu zake mbovu. Mupila. Paul Peter Kasunda anapindua mtu weka ndani kule, anababatiza, bado haijaondoka. Anajitahidi tena kuingia Paul Peter. Kona Ambundo, mwamuzi anasema tuendelee na boli. Ingizwa kona moja mfu. Anakwenda kurusha sasa, fanyika mabadiliko sasa. Fiston Kalala Mayele anakwenda nje, anampisha Clement Francis Mzize. Magoli mawili ya Yanga ametoka kwake. Apenyeza mpira tena pembeni kumtafuta Chambo. Anafanya nini Chambo? Bado anapiga baiskeli, analazimisha kukata ndani kule, anabebe nje. Kwenda vizuri Rashid Mohamed Chambo. Lakini hesabu zake pale ndani hakuwa na wachezaji ambao waliweza kufanya jambo katika ule mpira. Dennis Daudi Nkane. Haya, Clement Francis Mzize anaingiza ndani kwa anakataliwa. Bado haijaondoka. Babu Kaju anataka kuseti, anaseti tena kwake Mzize. Mzize anaingiza ndani, anaondolewa tena. Khalid Aucho. Lakini anaambiwa kwamba tayari mikupuo mitatu ya kufanya mabadiliko huenda ikawa imeisha. Angalia hiyo nafasi. Poteza nafasi nzuri nzuri tu hapa vijana wa Dodoma. Kipindi hiki cha pili wakiwa tayari nyuma kwa magoli mawili. Na vijana ambao wameingia ndio wanaonekana kubadilisha sana boli lile. Kijana kama Zidane Ali Sereli nayo unaenda kumuona mchezaji. Naam. Dakika 90 za mechi nambari 104 ya NBC Premier League zinakamilika katika Estadio CCM Liti. Dodoma Jiji 0 Yanga 2. Fiston Kalala Mayele kwenye kamba.